Yangu kama bado hujasubscribe kwenye account ya Cute Flora, please subscribe. Unaweza uka like, unaweza uka comment na unaweza pia ukashare katika group langu, katika account yangu. Leo nimekuja na mada nyingine kabisa. Mada yangu ya leo inahusiana na kitunguu swaumu pamoja na asali. Nitafuta mfano ambao nitakuwa naelekezea kwa sababu asali kwa sasa hivi imeniishia. Kwa hiyo natengenezea kuhusu hii kitu ambayo nitatengenezea leo. Kwa hiyo wewe unatakiwa kufanya hii kitunguu swaumu katika kuweka heshima yako katika ndoa yako, katika kuweka heshima katika mahusiano yako yoyote ambayo uko nayo, na jinsi ya kutumia. Tafuta kitunguu swaumu, tafuta na asali, na hakikisha iwe asali mbichi. Twanga kitunguu swaumu chako. Mimi naga nafanyaga hivi, wewe unaweza ukafanya vyovyote tu unavyojua wewe. Twanga vizuri, hakikisha kimelainika, ambacho kitaweza kulika. Hii kwa wale ambao wanataka kuweka heshima katika ndoa zao na kuweka mahusiano yao vizuri, na nitawaelekeza kivipi pale nitakapomaliza kutengeneza dawa yangu hii ya leo ambayo ni rahisi sana, ambayo inatumia kitunguu swaumu hiki pamoja na asali yangu hii hapa. Changanya kitunguu swaumu chako katika asali na hakikisha asali yako iwe kijiko kimoja, yani kijiko kimoja cha chai. Hakikisha inachanganyika kabisa, yani ikishachanganyika kabisa, pima katika kijiko chako. Mfano umeona katika dawa yako imeshatosha, unapima vizuri tu kama hivi, ambayo itakuwa imechanganyika asali pamoja na kitunguu saumu chako kama hivi. Umeona hivi? Unatumia, unakunywa kijiko kimoja asubuhi, unakunywa na kijiko kimoja jioni. Na nitawaelekeza jinsi gani inavyofanya kazi. Hii inafanya kazi kwa wale ambao wanawahi kufika, yani wale ambao wanawahi kufika kileleni mapema. Alafu pia kuna wale ambao tangu wazaliwe hawajawahi kufika kileleni, wakitumia asali pamoja na kitunguu swaumu itawafanya wafike kileleni. Alafu pia inasaidia sana kuongeza nyege kwa hali ya juu. Kuna watu wana matatizo yani mpaka washuke dakika 550 ndio wanapata hisia. Kwa hiyo kama una tatizo hilo, basi itakufanyisha utakuwa ukiguswa tu kidogo, basi kidogo tu wewe kama uko ndani na mume wako hivi na hivi, na anafurahia tendo. Na sio peke yake kuhusu kufanya tu uwe na nyege, iongeze nyege, pia inasaidia wale ambao katika uke zao hawana joto, wale ambao pia minato hamna, kuna maji yamezidi sana katika uke wao, basi ukitumia asali pamoja na kitunguu saumu itakusaidia sana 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 na kurudisha uke wako urudi na kuwa kama wa mtoto mdogo. Na mwanamme atachelewa kufika kileleni na atasimamisha kwa haraka. Yaani nguvu za kiume zitaongezeka kama utakuwa unatumia asali pamoja na kitunguu swaumu kwa muda wa siku 7, kunywa asubuhi jioni, asubuhi jioni, asubuhi jioni, alafu uje utuletee mrejesho. Haina madhara yoyote zaidi, utaongeza vitamin zaidi na utapata kitu faida ndani yake mojawapo, pasipo kupata magonjwa kama kansa sijui nini, kwa sababu kila kitu humu ndani kina faida yake katika mwili wa binadamu. Please, kama unapenda video yangu, subscribe hapo kwenye alama nyekundu iliyoandikwa subscribe na ushika alama kengele, like kwenye dole gumba kama hili la kwangu limeandikwa like, alafu nenda comment section kule ka comment na useme unasikia nini kuhusu dawa ya kuongeza nyege na dawa ya kufanya uwahi kufika kileleni na uchelewe kufika kileleni. Utakuja kuniambia na tutajadiliana kuhusu hilo. Nawapenda sana, tutaona video inayokuja. Mwah.